Mheshimiwa Mwenyekiti, toka tupate uhuru mikoa ya Kusini, Lindi na Mtwara tumekuwa na tatizo kubwa sana la upatikanaji wa umeme wa uhakika. Lakini hivi karibuni, juzi hapa, mikoa ya Lindi na Mtwara imeunganishwa kwenye gridi ya taifa. Nataka nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali kwa uamuzi huu mzuri, uamuzi wa kijasiri wa kuikomboa mikoa ya Lindi na Mtwara. Ni matumaini yangu kwamba baada ya kuiunganisha Lindi na Mtwara, mikoa ya kusini kwenye gridi ya taifa, tatizo ambalo tumehangaika nalo toka tupate uhuru sasa litakuwa limefikia mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, umeweka historia nzuri kwetu. Tumeteseka, tumepata tabu, uwekezaji ulikuwa tabu kusini, lakini uamuzi huu wa busara wa serikali wa kutuunganisha na gridi ya taifa tunaamini utakuwa umemaliza tatizo la umeme kwetu. Ombi langu kwenu sasa, la kwanza, nadhani ni vizuri tukaboresha ile miundombinu pale ya kusambaza umeme. Imekuwa ya muda mrefu. Moja ya tatizo kubwa linatokea kusini, mvua ikinyesha kwa dakika 5 miundombinu yenu inakuwa hoi kabisa. Kwa hiyo ninaamini kutuunganisha na gridi ya taifa ni hatua moja kubwa ya maendeleo kwa mikoa ya Lindi na Mtwara, na kwa niaba ya wananchi wangu naomba nipongeze. Lakini ni vizuri sasa tukabadilisha ile miundombinu pale, na hasa ile ambayo imekaa muda mrefu tuibadilishe ili iweze kubeba huu mzigo mkubwa wa umeme ambao mmetuletea kwa mikoa ya Lindi na Mtwara. Na mimi naamini jambo hili sasa litafungua fursa ya uwekezaji na kukua kwa uchumi kwa mikoa ya Lindi na Mtwara. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Kalemani. Kalemani, bila kumumunya maneno, mimi sipendi kusifia watu, lakini Kalemani ni katika mawaziri wasikivu. Ukimfuata na kusikiliza. Kalemani na naibu wake ni mawaziri wanyenyekevu, na mimi nadhani mawaziri wengine waige mfano wa huyu bwana. Katika siasa ni vizuri kusikiliza hata yale tusiyopenda kuyasikia. Kalemani ni katika mawaziri wako tayari kusikiliza hata lile asilolipenda kusikia. Kwa hiyo kwa kweli nina heshima kubwa kumpongeza Kalemani, na mimi nadhani akiendelea hivi atakwenda vizuri. Msikivu, anasikiliza, ukimshauri anafanya. Maboresho aliyoyafanya katika mkoa wa Lindi, ametuletea meneja wa TANESCO wa mkoa msikivu sana, lakini ni kwa sababu tulimfuata, tukazungumza naye, akatuelewa, akatusikiliza. Wito wangu kwa mawaziri wengine, tuigeni mfano wa Kalemani. Ukiambiwa jambo usilolipenda, wewe ndio kiongozi jalala, kubali, sikiliza. Mimi naamini Kalemani atakwenda vizuri. Ziko changamoto kwenye wizara yako, lakini ninaamini ukiendelea kuwa msikivu, yale ambayo yako juu ya uwezo wako, mimi najua hayo watu watakusamehe, lakini yale ambayo yako ndani ya uwezo wako ukiyasikiliza ukayatekeleza, tutakuunga mkono. Na huu ni mfano mzuri. Mambo yakienda vizuri tutapongeza, yakienda vibaya tutasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata naibu wake ni msikivu sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, nadhani umefika wakati serikali ikalitazama swala la kuligawa shirika la umeme la TANESCO ili tuwe na maeneo mawili, upande mmoja wa usambazaji, upande mwingine wa uzalishaji. Na kwenye hili la kuzalisha umeme, serikali tufungue milango kwa sekta binafsi kwenda kuzalisha, hata kama tutaingia nao ubia, kwa sababu mimi siamini kama tunao mtaji wa kutosha wa kuzalisha umeme. Ninaamini Tukiruhusu sekta binafsi iende ishirikiane na serikali kwenye kuzalisha umeme, mambo yetu yatakwenda vizuri. Ndio maana hata kwenye bajeti mwanzoni tulipokuwa tukizungumza, hata wale wanaozungumza swala la Stiglitz, sidhani kama kuna
Asante Mheshimiwa Nape.